Na moja kwa moja basi niruhusu tuende katika zile pita pita za kwangu. Huyu hapa ni VMM. Na kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Naam, niruhusu nianzie eneo la Amagoro. Amagoro kwa kule Malaba. Amagoro. Naam, mwanamume mmoja wa hapa alipata aibu ya mwaka baada ya mwanadada fulani walikuwa kwenye uchumba na jamaa akamtema huyo mwanadada mwaka jana. Na alipomtema mwaka jana akaenda kwenye hoteli moja, na alipoenda kwenye hoteli akasema, hey, niletee hapa chapati kwa madondo, chapati kwa madondo. Yule waiter akaenda kule dakika chache baadaye akaja na ugali sima kwa nyama. Na of course jamaa alikuwa ni mpenzi wa sima, sima na nyama, kwa hivyo hakujua. Alipouliza, si nimeitisha chapati kwa madondo? Akasema hapana, mdosi wetu wa hoteli amesema kwamba nikuletee hii, amekulipia. Na jamaa akashindwa huyo mdosi ni nani? Of course akasema asante, labda ni Mungu amecommand mtu anipatie. Jamaa kararua karua, akiwa karibu kumalizia akagundua kwamba kumbe huyo mdosi ni yule mwenye alitema, alimkataa mwaka uliopita, ni yule ambaye alikuwa ni mchumba wake, na jamaa akamkataa. Sasa ndio mwenye hoteli kumbe. Kai! Alisikia aibu ya mwaka akiwa utadu. Sasa sijui alimkataa kwa nini, maybe ni kwa sababu hakuwa na kitu ama sijui, lakini alipata aibu ya mwaka. Mwanaume hey, analipiwa nyama ugali. Aya, niachie pale. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la kule Chepalungu Bomet, ambapo basi mwanasiasa mmoja hapa aliduaa asijue la kufanya alipokosa wateja akijaribu kupiga mnada wa wafuasi wake. Inaarifiwa kuwa jamaa huyo aligombea kiti cha udiwani lakini akabwagwa kwenye mchujo. Lakini baada ya kukaa akaamua wacha achukue angalau wale watu wafuasi wake awapige mnada. Kujaribu hivyo, alijua kwamba hana watu. Alipopata hana mtu wa kupiga mnada eti. Unafikiri una watu? Ngoja. Aya, ukifikiri una watu kumbe ni chama kina watu. Semi kitu, nimeachia pale. Naona wapi? Chepalungu Bomet. Nikatoka kule basi nikasema, wacha nisonge mpaka Mtwapa, kule Mtwapa mjini, ambapo basi jamaa mmoja wa hapa alijizolea balaa tele kwa kumsifu mwanadada mbele ya mke wake. Utakaje na mke wako alafu unasifu mwingine unasema, "Eh, huyu mwanadada si anajua kupika, si ni mrembo." Sasa hizo mke wako ako hapa anakuangalia tu. Alijua omena ni samaki. Niachie tu hapo. Utasifu aje mwingine na uko na mke wako? Hata akiwa wewe. Ai. Hizo sifa zimezidi. Naam, niruhusu mpendwa msikilizaji niweze maana na mengi, lakini basi nimalizie kupi. Niruhusu nimalizie katika eneo hili ambapo basi kuna pasta mmoja ambaye basi amemshtaki pasta mwingine ambaye ni askofu, ambaye ameshtaki mmoja pasta wake ambaye walikuwa kwenye kanisa moja. Kisa na maana huyo pasta alimlaghai shilingi 730,000, 730,000, eti ataenda kumletea mafuta anointing oil kutoka katika nchi ya Israeli. Hey, ako na connections. Unajua hakuna pale waliandikishana. Sasa amempeleka kotini. Maana alimgonga 730,000, kumbe ni ugongaji, ni ukora. Sasa wewe ati atakupatia anointing oil utumie kufanya? Okay. Eti ya kutoka Israel ama ni ya kutoka Nigeria? Sijui. Lakini aligongwa. Nini utaprove? Kwa hivyo mahakama inangoja proof, proof haiko. Utadu kama ni wewe utadu. Anyway, ndio hayo katika dini pitapita za kwangu. Zidi kutafakari zaidi pamoja nami. Huyo hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye pitapita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.